Uchungu. Uchungu kabla hata hajakuwa mjamzito, kama hajafikia kiwango cha uchungu hawezi kujifungua. Ndio maana kama saa imefika, watakachokusaidia wakunga na manesi watakupiga zile dripu za uchungu, kwa sababu lazima uchungu uanze ili kitu kizaliwe. Ninaona siri imejificha kwenye uchungu wako. Kuna siri imejificha kwenye pito unalolipitia yanayekuumiza. Kuna Mungu ndani yake. Funika macho yako, weka mikono yako juu kama unakubaliana na unahitaji msaada wa Mungu. Wakati mwingine unahitaji tu kutiwa nguvu, kwa sababu hujui safari hii itaenda mpaka lini, mateso haya mpaka lini, yataisha lini. Na mimi sijui, wala sitaki kujaribiwa na nabii wa uongo eti nikwambie wiki la kesho hali yako itabadilika ama masaa machache yajayo. Mungu anajua, lakini nataka niombee kesho yako itakayozaliwa kutoka kwenye maumivu hayo. Usiache kuzingatia mambo mawili. Kipindi hiki ndicho kipindi cha kuzidisha maombi. Kipindi hiki ndicho kipindi cha kujenga kwa upe afya kwa nini ile tunaita relationship yako, ule ushirika wako na Mungu. Kipindi hiki maumivu yako ya kusogeza zaidi kwa Mungu, maumivu yako kufanya kwa mtu wa ibada zaidi, maumivu yako kufanya uwe uongeze bidii ya kumtumikia Mungu. Nini kama ndani yako unahisi kukata tamaa kuendelea kuimba kwaya kwa sababu ya hali unazokutana nazo, unatamani kumwambia mwenyekiti, naomba nipumzike kidogo. Mimi nakutia moyo usipumzike. Adui anasubiri upumzike. Shetani anatamani kusikia hilo, unamwambia naomba nipumzike. Ni kama unataka kumlalamikia mwenyekiti wa kina mama, ni kama kuna kitu unataka kumwambia mwenyekiti kwamba umechoshwa au umechoka kwa sababu ya yale mambo ambayo umesikia, unataka kwanza wakuache kwanza, na anasema mimi ni mtu mzima, niacheni kwanza, niacheni, niacheni, kuna siku nitarudi tu, mimi niacheni. Hapana, mimi nasema hapana. Kama unasikia kufanya maamuzi aina hiyo, ahirisha, ahirisha kufanya maamuzi, ahirisha. Mungu amejificha ndani ya maumivu yako. Unasema wananisema sana, wanachafua jina langu sana, wananisema, wananichafua, wananichafua. Katikati ya kuchafuliwa kwako, acha Mungu mwenyewe atakusafisha, na utakuwa bora zaidi ukisafishwa na Mungu. Nasema utakuwa bora zaidi jina lako likisafishwa na Mungu. Ndio wanakuchafua, ni ili Mungu apate sababu ya kukusafisha, na ukisafishwa na Mungu utang'aa, na jina lako likisafishwa na Mungu litang'aa. Kuna watu wanatumiwa kabisa kukuchafua, na wanajua wakisemacho ni uongo, lakini wanakisema kwa bidii, wanakikana kwamba ni ukweli ili uchafuke. Wengine wamechafuliwa makazini, wengine wamechafuliwa kwenye ndoa zao, wengine wamechafuliwa kwa wachumba zao. Wakati mwingine unapotumika, wengine wanasema unajipendekeza, unajipendekeza kwa mchungaji, unajipendekeza sio kwa wazee wa kanisa. Utumishi wako umegeuzwa, umepewa sifa nyingine. Nasema endelea kumtumikia Bwana. Utakuwa mjinga wa kiwango cha juu kama utaacha eti watu wanapiga kelele, labda basi nao ulikuwa na ajenda nyingine. Lakini kama ajenda yako ni ya kumtumikia Mungu, usizijali hizo sauti, watu wataongea. Na ukiacha watasema siona tuliposema ameacha sasa, tuliwaambia amejishikia. Ukiendelea watasema, yaani ukifanya watasema, ukiacha watasema. Sasa mimi nasema kama unafanya kwa ajili ya Bwana, usiache. Usiache. Na mara nyingi watakaokuumiza ni ndugu zako. Tena ndugu wa kiroho wapendwa ndio wanakuwa wa kwanza. Hao ndio wanakuvunja moyo. Paulo sasa nihame kanisa hili. Usihame. Mungu amejificha kwenye hali hiyo. Unataka kupewa daraja jingine. Hebu sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Najua unajua maumivu yangu. Unaijua hali yangu. Unajua fedheha yangu. Unajua maumivu ninayopitia. Katika jina la Yesu. Asante kwa neno lako. Nami nimelielewa. Nami nimelielewa. Ninakuamini kuanzia sasa ya kwamba kutokea kwenye maumivu haya kuna utukufu utazaliwa, kuna upya utazaliwa. Maumivu haya sio bure Bwana. Umeruhusu nipitie haya sio bure Bwana. Basi naomba unitie nguvu ili nivuke salama, ili nivuke Jina la Yesu, imarishwa na Bwana, imarishwa kwa neno hili, imarika. Umeinama, inuka tena. Moyo ulioinama uinuke tena. Moyo unaokata tamaa uimarishwe, uwe hodari, uwe na ushujaa mwingi, uwe hodari, uwe na ushujaa mwingi kwa jina la Yesu Kristo. Lamos kapote, mkononi mwake hautateketea wala kusha. Bwana akuimarishe kwa neno hili, fufuka kwa neno hili, inuka kwa neno hili, changamka kwa neno hili, jengwa kwa neno hili, tengenezwa kwa neno hili, tiwa nguvu kwa neno hili, rejeshewa kwa neno hili, kwa jina la Yesu.
Amen. Amen, amen. Basi uamini neno na maombi haya ya kwamba yamehusika na shida uliyokuwa nayo. Labda kama kuna mtu anataka kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake kwa mara ya kwanza, naomba nipungie mkono. Tuko sawa. Asante. Mungu akubariki sana.